NATUBU.
Rajia mwanangu, nimekuja hapa kwa swala hili moja tu. Hivi ni mara ngapi na kuelekeza swala moja tu la kumsamehe mkeo, lakini wewe hutaki? Kila siku nazungumza, mpaka jana nakupigia tena simu, unanijibia maneno ya kiujeuri jeuri. Maana yake nini? Na ni dharau gani ambazo unanifanyia mimi? Au ukitaka nikutumie hekima gani mtoto wewe mpaka mimi unielewe kwamba baba ananielekeza kitu? Unajivunia kiburi, si ndio? Au ndo kwa vile ile mada yako ambayo umezungumza, mimi sikubali kumsamehe na nikimsamehe huyu labda tugawane majengo ya serikali. Sasa ninachokitaka mimi, tuone hayo majengo ya serikali mgawane vizuri. Na utaona kama mimi nitakufuatilia wewe kwa ufezuli wako. Na nikisikia siku tena umempiga huyu mkeo, utanitambua mimi ni nani kama mzazi. Baki na mkeo, sitaki ujinga wowote ule hapa.
Sawa baba, we muache mke wangu, si unatumia amri ukiwa kama mzazi? Sawa, lakini unatakiwa ufahamu kuna vitu vingine hautakiwi kutumia amri, unatakiwa utumie siasa na maneno mazuri ukiwa kama mzazi, kwa sababu unatambua katika muda huu mimi napitia wakati gani. Lakini pia hata wewe baba, kumbuka ulimwacha mama kwa tukio kama hili la kumfumania, ukamfumania ndio ukampa taraka. Sasa kwa kuwa kwenye jambo langu mimi unatumia amri ukiwa kama wewe ni mkubwa na mzazi, sawa.
Mimi ni kweli nakiri mama yako nimemwacha kwa sababu nilimfumania. Lakini mama yako mimi nilimfumania kwa kumuona hivi kwa macho yangu haya mawili. Kwa uchungu wake ulikuwa ni mkubwa zaidi. Wewe je, ulimkuta mke wako na huyo mtu? Si maneno tu umeambiwa ya propaganda. Sasa kitu ambacho hujakiona na hujakishuhudia mwenyewe kwa macho yako, unakiamini amini vipi? Huo ni upumbavu. Sasa wewe usifananishe swala la kwako wewe na la kwangu mimi. Alafu mimi pia nitambua mimi ni mzazi. Ninavyokupa amri fanya kitu fulani inabidi ufanye. Na mkeo amekiri, ameomba msamaha kwako wewe zaidi ya mara ngapi? Mkiwepo wawili na mpaka nikiwepo na mimi baba yako. Sasa ukitaka afanye nini? Sasa nisikilize. Mimi sitaki uendelee na ujinga tena, na hapa mimi ninaondoka sasa hivi. Na ukiendelea kufanya ujinga wako, basi mimi nitakuwa sio baba yako mzazi. Utanitafuta baba yako mwingine, pumbavu.
Mke wangu, vipi, mbona wewe hauli? Halafu unaniangalia tu. Na mbona unalia? Kuna nini tena?
Samahani mume wangu, mimi kuna jambo nataka nikuulize.
Sawa, niulize tu, hamna shida.
Najua kuwa hutonidanganya kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na unajua kuwa kudanganya ni dhambi. Pia hata mimi ulinisihi sana kuwa nisidanganye. Kuna taarifa zinazosagaa huko mtaani, inasemekana kwamba wewe unatoka na mke wa Cheni. Je, ni kweli mume wangu? Mume wangu, mbona umestuka hivi?
Ah, hamna. Ila kikubwa kilichoniduaza hapa juu ya hizo habari ambazo zinasambaa huko mtaani. Kiukweli na mimi nazisikia kama ambavyo wewe unazisikia, ila hazina ukweli kabisa. Hivi mke wangu, kwa nilivyo mimi nawezaje kufanya upuuzi kama huo? Huu wote ni udanganyifu tu ambao unaendelea, lengo watu watuchafue. Mke wangu, hii yote ni mitihani tu ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea. Achana nayo kabisa hayo mambo, si ya kuyasikiliza, lengo kutufarakanisha.
Ni mitihani, si ndio? Mwenyezi Mungu ametuletea. Mume wangu, hizo habari zinazosambaa mimi nazijua na nina uhakika nazo na ushahidi pia ninao. Zimepita kusambaa mtaani kote, picha zako wewe na mke wa Cheni munatoka gesti. Ina maana hata wewe mume wangu unanidanganya mimi? Hivyo basi, endelea kula huo ugali. Ukishamaliza mimi niko ndani, huje uniandikie talaka yangu.
Natubu, naomba radhi kwa wote nilowakosea. Natubu, ya Rabbi nisamehe, nisamehe, nisamehe. Natubu, oh, oh. Dunia ina mambo mengi mengi nimejifunza, simwamini mtu kwa macho, yula ni kuonyesha tabasamu.
Wewe amka.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo baba.
Baba, ujambo?
Sasa matatizo mwanangu, mimi nimeamua nilifanyie kazi swala lako. Nimekaa, nimefikiria, nimechekecha, nimeona nikubaliane na wewe, bora uolewe tu mwanangu. Sasa mimi nimeenda kumtafuta mwanamume huyu hapa, ili mradi akuoe wewe ili uende mbeleni mwanangu. Sawa?
Baba.
Baba nini? Wow, mpenzi wangu.
Koma. Tauponza.
We matatizo, unaenda wapi?
Baba, nimegundua wewe unipendi. Unataka kuniua tu. Hakuna cha kuolewa, hakuna nini. Bora tu niende shule.
Yaani saa 8 hii ndio unaondoka shule?
Utajua huko huko.
Mume wangu, nina mazungumzo na wewe kidogo. Hivi mume wangu, tutaishi hivi mpaka lini? Yaani tunaishi kama maadui. Mimi nataka ili lifike mwisho. Naomba yaishe mume wangu. Nisamehe. Alafu hayo mambo unayoamini mimi sijafanya. Mimi sijatembea na cheni mume wangu.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nakuuliza, unanichukuliaje? Alafu sikiliza nikwambie, unaponikuta nimetulia, sihitaji unisumbue.
Mume wangu, hutaki kuniamini? Naomba nisamehe mume wangu. Nakubali yaishe. Tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Mume wangu, ongea chochote basi. Nakubali yote ili yaishe tu, lakini ukweli naujua mimi. Naomba unisamehe. Samehe mume wangu.
Uko tayari nikusamehe?
Ndiyo mume wangu.
Sasa nisikilize. Kama wewe kweli hujatembea na cheni na una uhakika kwamba hujatembea na cheni, na kutaka ushike msaafu, uwape na uthibitishe kwa Mola wako kwamba kweli wewe hujatembea naye. Shika. Mimi nakwambia vitu vyangu, matatizo yangu, kwa kukuamini kwamba wewe ni rafiki yangu na mtu wangu wa karibu. Inafikia stage wewe unaenda kusambaza mtaani, unaenda kuongea vijiweni. Nani? Sijapenda tena, sijapenda kabisa. Yaani kwa kitendo ulichokifanya umefeli. Yaani mimi sijapenda kabisa, kwa sababu haiwezekani mimi wewe mimi rafiki yangu mimi nakuamini, alafu mimi nakuambia vitu vyangu wewe unaenda kutangaza mtaani. Yaani wewe umama. Yaani ukisikia vitu yani umama ndo kama huo. Siku nyingine ukiona umeshindwa kunishauri na kunisaidia jambo lolote katika mambo yangu, acha kama yalivyo. Tutakuja kukorofishana na urafiki tukaua muda mchache. Sitaki upumbavu.
Shika.
Mume wangu, mbona umefika mbali?
Sasa unahofia nini? Wewe si umesema hujatembea na cheni? Na una uhakika kabisa kwamba hujatembea naye? Kwa nini unaogopa? Shika.
Hapana mume wangu, usifikie huko.
Sasa kwa nini unakataa? Wewe hapa, wewe si hujatembea na cheni? Na una uhakika kamili kwamba wewe hujatembea na cheni? Kwa nini unaogopa sasa?
Mume wangu, ni kweli mimi nimetembea naye chini, lakini mume wangu naomba unisamehe. Shetani tu alinipitia, sirudi tena mimi. Samehe mume wangu.
Sasa nisikilize. Si unahitaji nikusamehe?
Ndio,
Naomba unisaidie kitu kimoja. Upo tayari?
nipo tayari, ndio, chochote kile nitafanya.
Mimi nahitaji hii kesi niipeleke polisi. Lakini wakati nitakapoipeleka polisi, nahitaji wewe ndio uwe shahidi wa kwanza kwenda kuthibitisha mbele ya polisi kwamba kweli wewe umetembea na cheni. Upo tayari?
Natubu, naomba radhi kwa Mungu wangu. Natubu, naomba radhi kwa wote niliowakosea. Natubu, ya Rabbi nisamehe, nisamehe, nisamehe. Natubu, oh, oh. Dunia ina mambo mengi mengi nimejifunza, simwamini mtu kwa macho, yula ni kuonyesha tabasamu. Naweza kutanga adui yako, rafiki yangu nini umefanya?